Picha napiga hapa mfano, unaona?
Ni muda wa kuchukua matukio mbalimbali ambayo yanaendelea hapa uwanjani.
Ah, shika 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 shika. Shika mimi nipite.
Luis de la Fuente anafanikiwa kubeba ubingwa wa michuano mikubwa mara mbili mfululizo kwa maana ya UEFA Euro amebeba, lakini hili ni la pili kubwa tena, ni unbeaten. Yani kwenye UEFA Euro alibeba mpaka ubingwa bila kupoteza. Anafanya hivyo katika kombe la dunia, anabeba ubingwa bila kupoteza, akiwa na nyota ambao hawaonekani kuwa wana majina makubwa sana, lakini most of them ni talents. Amezikusanya hizi talent na kuzitengeneza kupata timu imara ambayo kwa asilimia kubwa ina wachezaji vijana ambao wamekuwa na kiwango bora na kuifanya Hispania kujivunia kubeba mataji. Leo amenuna Enzo Fernandez katika uwanja huu, lakini mara ya mwisho, fainali yake ya mwisho kabla ya hii ilikuwa ni ya kombe la dunia kwa ngazi ya klabu akiwa na Chelsea. Aliondoka hapa akiwa na furaha dhidi ya PSG. Lamine Yamal, safari ni ndefu, MVP wa ligi kuu ya Hispania msimu uliopita. Hapa yuko na Nico Williams. Kwa pamoja nyota hawa wawili walitengeneza partnership nzuri ya mawinga hatari katika fainali za UEFA Euro na wakafanikiwa kubeba ubingwa. Msimu huu Nico Williams hajapata sana nafasi ya kuanza mbele ya Alex Baena, na imepelekea kubeba ubingwa licha ya Nico Williams kutokea bench katika mechi kadhaa ambazo amecheza. New York, New Jersey au MetLife ndio uwanja ambao una tukio hili la World Cup final.